Na zaidi ya waendeshaji baiskeli 2000 watajumuika mjini Nairobi na kugombania kitita cha shilingi milioni 3 wakati makala ya 4 ya Jubilee Live Free Race kitaandaliwa tarehe 29 mwezi Septemba. Waandalizi wa mbio hizo wamefanya mabadiliko kwenye njia ambayo waendeshaji baiskeli watapita. Na katika makala za miaka miwili ya mwisho katika ukumbi wa KICC ndio utatumika kutoka mwanzo na mwisho wa mbio hiyo, lakini mwaka huu uga wa Nyayo ndio utatumika. Wadhamini wa mbio Jubilee Insurance wametoa shilingi milioni 20 katika makala ya mwaka huu, na usajili wa mbio hizo bado unaendelea na utafungwa wiki ijayo. Waandalizi wa mbio hizo wamekiri kuwa matayarisho yote yako tayari na wanatarajia mashindano makubwa kushinda mwaka iliyopita.
Nimekuwa nikijitayarisha katika hii mashindano ya Nairobi. Nafikiri niko fiti, hata kama ingekuwa ni leo bado niko nimejitayarisha, niko freshi.
My team is going to be here, so we've been preparing, we've been training for the past few months because it's a big event, so you have to prepare for it adequately.
Have five main categories. We have the main race, which has a breakdown of under 14. We have the youth, that's 15 to 19, then 20, under 23, and then we have the elite, and then there is the veterans and the masters category.
Riding a bike without a helmet, it's a very big risk. But with a helmet, in case of anything, it secures you. That's like life insurance. So that element of long-term planning, financial security, for us in insurance is related so much with the cycling. That's why you choose this sport.